Hello, karibu. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Na sasa hivi moja kwa moja tuko na Anko T anakwambia get ready with me. Na Anko T yuko Grand Melia Arusha ambapo amealikwa kwenda kuhudhuria tuzo ambazo hizi tuzo yeye ameweza kubahatika kupata tuzo mbili. Na hapa ameshare hoteli ya Grand Melia ambapo amefikia na kuonyesha jinsi ambavyo anajiandaa kuelekea kwenye usiku wa tuzo hizo. Sasa kitu ambacho kimefanya mimi nikuletea hii habari, ukiachana na swala zima la fashion, hapa pia kuna ujumbe ambao Anko T ameutuma kwenda kwa wale ambao wamekuwa wanamsakama, kwa sababu hivi karibuni amekabiliwa na maneno maneno mengi kutoka kwa watu. So hapa tayari akiwa ukumbini kwenye location ambapo tuzo zilikuwa zinatolewa. So kwa bahati nzuri, kama ambavyo nimekwambia, yeye ameweza kupata tuzo mbili. Tuzo ya kwake binafsi, lakini tuzo kwa upande wa biashara yake. Sasa sio yeye tu ndio ambaye amebahatika kupata tuzo, watu mbalimbali influential wa hapa Tanzania wameweza kushinda tuzo hizo. Kwa mfano, kuna kina Leo Mendes wameweza kushinda tuzo, kuna wakina Nanasi, kuna watu wengi kama watoto wa GSM nao wameweza kushinda tuzo. Kwa hiyo kulikuwa kuna tuzo hizi hapa zikigaiwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara mbalimbali. Sasa hivi nataka ni share na wewe ile tuzo ambayo Anko T ameweza kupokea, na akishukuru sana akisema kwamba haya yote ni miujiza ya Mungu. Hii hapa ni amazing na a very proud moment ambayo Anko T anajisikia kwa sababu kupata tuzo mbili, ya kwanza ikiwa ya kwako inakulenga wewe na ya pili ikiwa inalenga biashara yako, basi hicho ni kitu ambacho unafaa kujivunia kama kijana. Na yeye anasema kijana mdogo ambaye ana mafanikio mengi kwa sasa. Basi tuseme hivyo kwa upande wako Anko T, na ndivyo ilivyo kwa sababu maneno unayathibitisha kwa vitendo. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa excited kupokea tuzo yake, na hizi ndio baadhi ya picha ambazo ameweza kushare kwenye mitandao yake ya kijamii akiwa very grateful na akiweka nyimbo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya achievement ambayo amepata. Sasa alisindikiza pia na maneno haya. Anasema kama ningekuwa na ubaya wanaonipa basi hizi baraka zisingezidi kumiminika, lakini Mwenyezi Mungu anaonesha kazi yake. Wapenzi wangu, huyu mnamuona mbele yenu ndiye Anko T, mshindi wa tuzo mbili kubwa. Ya kwanza, Entrepreneur of the Year kwa ubunifu, uthubutu na kuleta mabadiliko kwenye biashara, na tuzo yake ya pili ni Youth Owned Brand of the Year, brand ya kijana iliyong'ara kwa ukuaji na ushawishi. Tuzo hizi ni ishara kuwa ninachofanya kinaonekana na kuthaminiwa. Asanteni kwa sapoti yenu. Na kwa yote yanayoendelea, tufanye kazi, tuache maneno. Anayeumba ndiye mwenye haki ya kuhukumu. Kumbuka, ukimnyooshea mwenzako kidole kimoja, vinne vinakurudia wewe. Asanteni sana waandaaji wa tuzo hizi, East Africa Youth Awards. Mungu atawalipa. Asanteni kwa kuona kazi yangu na kuipa thamani. So hayo ndiyo maneno ya Anko T, na huu ndio mwondoko ambao alikuwa nao akienda kuelekea kuchukua tuzo zake mbili za East Africa Youth Awards. Amazing sana sana sana. So right now tunakwenda kwenye ile after party. Kama unavyojua Anko T ni mtu wa shengesha, hawezi akaacha tukio lipite hivi hivi. Anakwambia yeye ni anabaruza vipi. Lakini hapo kwenye after party ndipo kuna maneno mengi yalikuwa yanasemwa, na yeye aliweza kutoa ya moyoni yote ambayo amehifadhi kutokana na watu kumwambia maneno mengi, na yeye pia anakifua, kwa hivyo ameshindwa kuvumilia na kuachana ukweli. Na mambo yenyewe ndiyo kama haya. Kama unataka show nitaje, toka uanze kunifuatilia sijui unapata saa ngapi muda wa kusoma neno la Mungu. Na kuumiza kichwa sana sababu wewe kwenye umri wangu haukuwa na aina ya maisha yangu, kwa hiyo na kuelewa hasira zako zinatokea wapi. Haya mambo hayo jamani, Anko T anatoa ya moyoni.
Na anaendelea kwa kusema, na hata hapo ulipo pia kuna vingi na kukasirisha. Yaani unatakiwa ujifunze, usihumie baba mtumishi. Mimi ni kijana mdogo sana na kama ujui nina nyota kali mno, ndo maana nakupa stress kila upande. Maneno haya anaambiwa nani jamani? Na tena anasema, jamani, najua nawapa sana stress, ila tatizo sio mimi, tatizo ni ninyi na mida yenu. Mimi nimetumia muda wangu smooth kabisa, ndo maana nina cheo cha boss nikiwa mdogo, sitapeli watu, nafanya kazi na zinaonekana. Yaani niko lele lele, najua unatamani.
Hey!
Sasa na mambo ndo haya nayowaambia.
Mimi katu siwezi nenepesha shetani huku nyuma kiti mwenyewe nakonda.
Basi baada ya kuyatoa ya moyoni, Anko T aliendelea na celebration za tuzo zake mbili, na anasema mahasidi mko hoi tabani. Aya, huyo ndo Anko T sasa. Hakuna mapicha picha, ni show juu ya show, yaani mtachagua kucheza au kuimba. Maneno hayo siyo yangu, hayo ni maneno ya Anko T, huku akiendelea kuweka vibango akiwa huko Arusha, akienjoy expensive life, akienjoy tuzo zake mbili. Anasema let's celebrate. So jamani, mambo ndio kama ambavyo umeyasikia na Anko T umemuona yeye akiendelea kumind business zake. Anasema waja mnamsema sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini wakati yeye ni binadamu wa kawaida na ana moyo pia, na moyo wake ni wanyama. Kwa hivyo this time ameamua kuwajibu. Lakini pia cha kuongezea ni kwamba Anko T ameamua kuja na kipindi chake, yaani atakuwa anarusha diary yake kwenye mtandao wake ya YouTube. Kwa hiyo kama unampenda unaweza kwenda na kumfuatilia huko. Lakini aliendelea baadaye na kusema kwamba
Yeye anaringia watu ambao Mungu amempa. Anasema kama hivi unavyoona warembo wameamua kumtumia pesa ili aendelee kujishaua huko, anywe pombe za kutosha sana kushangilia ushindi wake. Hawa ni wateja wake, hawa ni marafiki zake ambao anasema bosi wangu Zuu kanambia ninywe Savana, Aposto yuko hoi. Na huyu Zuu amemtumia 300,000 na shilingi 5,000 ya kutolea. Kwa hivyo yeye ni tajiri wa watu na hicho ndicho ambacho anajivunia nacho. Hana kingine ambacho anachojivunia zaidi ya utajiri wa watu. Basi kwa leo nimeweza kukujuza yale yote ambayo yameendelea mtandaoni upande wa Anko T. Na huku pia anasema leo, anasema anataka watu wote waone jinsi gani ambavyo anaweza kufanya celebration akiamua. So yuko huko vibango kama ambavyo unaviona na mambo kwa upande wake yako lele lele. Natumaini umeenjoy.